Hali gani mwana Daily News Digital popote ulipo, kumbuka hii ni MTAANI KUNANI kutoka Arusha A Town, Geneva of Africa. Naitwa Apollo Benjamin Kiiti na huwa hapa hatuteti sana, tunauliza tu, je, mtaani kunani?
Majina yangu naitwa Mchungaji Israeli Majani. Leo mtaani tunazungumzia mkeka wa mama kwa ma-DC.
Majina naitwa Pinieli au Captain Piniel Simon Moleli. Mpaka sasa kulingana na uteuzi wa wakuu wa wilaya, mama yuko vizuri sana katika kuwateua na kuwahamisha wengine kwenye vituo. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Kwa hiyo mpaka sasa bado tunategemea mageuzi mengine tu zidi ya wengi ya wakuu wa wilaya. Italeta tija kwa sababu wengi walioteuliwa ni vijana na vijana walisema ni taifa la kesho. Kwa hiyo sasa kama ni taifa la kesho, inatakiwa kwamba waelewe kwamba ndio taifa la kesho ambayo ndio tunataka watuongeze kwa sasa. Ukilinganisha mama bado ni kijana, naye waziri mkuu ni kijana, labda ni nani tu makamu wa rais ndio umri wake ni wa juu, lakini mama yuko safi, waziri mkuu yuko safi.
Baadhi ya vijana wachache ambao walipata nafasi katika uongozi wa hayati Magufuli hawakufanya vizuri sana. Huoni kuchagua viongozi ambao ni vijana kunaleta athari kubwa tofauti na maendeleo?
Haiwezi kuleta athari kwa vijana walioaminiwa, kwa sababu kwa mama anasema kwamba ukinizingua tunazinguana. Ina maana kwamba akienda kinyume na mama, mama anamtoa anamweka mwingine.
Mimi naitwa Robson Elirema Silaha. Vijana wana uwezo, isipokuwa madhara ya vijana wanafanya maamuzi ambayo ni ya muda ule, lakini ukija kulichunguza kwa undani inakuta halina mantiki ndani yake. Nafikiri kwenye uongozi uliopita kuna wengine walipewa madaraka, waliaminiwa na viongozi wao wa juu, lakini walilewa madaraka wakawa wanafanya ndivyo sivyo, na hata sasa hivi nafikiri kuna baadhi wao wako magereza. Ushauri wangu mimi ningeomba kwa wale vijana wenye madaraka au wenye vyeo sasa hivi wasitumie madaraka yao wakalewa kwa ajili ya yani cheo chao kisiwe fimbo ya kupigia wenzao.
Unafikiri ni kwa nini kila kiongozi anapoingia madarakani huwa anachagua wasaidizi wapya au anawabadilisha nafasi ambazo amewakutia, na inaleta tija gani?
Labda niende kwenye Biblia, wanasema ndege wafananao ndio wanarukaga pamoja. Kwa hiyo kila mtu na watu wake wanakuwa kila mtu anamwamini watu wake kwanza. Kila mtu anayekuja kwenye, kama hiyo kiongozi, mtu yoyote kwenye taasisi huwa na watu wake ambao anawakuta na anawaamini. Na tunasema nini? Mwenendo, safari. Lazima iwe safari yenye kujiamini. Unapotaka kujiamini zaidi na safari yako, lazima uwe na watu wako muhimu. Tija kubwa iliyopo ni umoja. Tija kubwa ni umoja, mshikamano wa watu, kwa sababu wote wanakuwa wanamwamini kiongozi wao. Vijana wana uwezo wa kufanya, isipokuwa tu kwamba makamu ya kati ya wazee pia wana umuhimu sana kuwepo, na vijana pia wanao uwezo huo wa kufanya, isipokuwa tu kwamba anatakiwa kijana anatakiwa ajitambue tu nafasi yake aliyopewa, sababu unajua kijana anapopewa madaraka asione kana kwamba vile hakuna watu wengine wanaweza kufanya, isipokuwa kwamba anatakiwa atambue kwamba ameaminiwa. Sometimes kuweka vijana wengi sana nao pia ni tatizo. Ni nzuri lakini ni tatizo sana, sababu bado wengine hawajajitambua so much wise katika uzoefu. Ndio maana unapoenda sehemu ya kazi mara nyingi unaambiwa unakuwa wewe umefanya kazi sehemu gani, umefanya kazi sehemu fulani, kwa muda gani, kwa muda huu. Kwa ile experience. Kwa hiyo hata kwenye ndege pia, mzungu huwezi kumpandisha ndege ambayo ni mpya leo leo, hapana. Hapana, anapenda ndege ya zamani. Anapenda ndege ya zamani kwa sababu anajua hii imeshapita kwenye changamoto nyingi. Sasa vijana ni wazuri kufanya kazi kwa sababu wana moyo wa kufanya kazi vile vile. Ule moyo na ile shauku. Isipokuwa tu shida moja kwamba shauku wao inaenda mbali zaidi na yaani mipaka. Kwa hiyo kikubwa waangalie mipaka yao.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Daily News Digital, tumefika tamati katika kipindi chetu pendwa cha MTAANI KUNANI. Kumbuka leo tulikuwa tunajadili mkeka wa mama kwa ma-DC. Je, mtaani kwenu mnajadili nini? Weka komenti yako hapo chini kistaarabu, lakini usisahau kusubscribe, kulike chaneli yetu ya Daily News Digital. Kutoka Arusha A Town, naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital.